Ile timu ya Linda Mwananchi ikiwa imeongozwa na mtoto wetu Sifuna na wa brother Orengo na watu wetu wote. Kwa hakika watu wetu wa mji wetu wa Keumbu, mimi niliona hii kitu na macho yangu, na since vile tulifahamiwa na watu ambao wamevaa manguo ya ile rangi ambao ya mheshimiwa wetu ni sitting MCA Keumbu Nyaribari Chache. Hawa ndio watu wameanza kutuchokoza wakatupiga wakiwa wameandamana na maskari. Mimi nataka kuongea hivi kutoka kuambia inspector wetu wa Keumbu, ndugu yangu, kama umekuja kulinda mwananchi, wewe ile kazi umepewa ni sisi tumekuandika. Linda mwananchi, wacha kupewa pesa ukuje kuangamisha watu wetu ambao wanaishi mji wetu wa Keumbu. Na wale magoons wote wameletwa Keumbu wetu hapa kwetu. Kuna timu ambayo inaitwa Ibirongo. Hiyo ndio goons kubwa sana zenye zimekuja kwetu Keumbu. Tunaikemea katika jina la Yesu. Mlikuwa mnataka kutuangamiza, lakini hatuchakufa. Tutasimama na ukweli na tutaambia watu wetu ukweli, na kulingana kutoka kwangu, sisi hatutakuja kuhusiwa woga. Our brother Birundu, my brother, Mungu wetu akusaidie, na sisi wananchi tumeona kazi yako yenye unafanyia wananchi wetu. Mungu akubariki na tutaenda mbele. Hakuna kitu ambayo tunakusupport. Mimi si yuko side yako, mimi nasimama na chama ya Jubilee. Mimi nilikuwa Linda Mwananchi, lakini nimeona watu wetu wamenishika mkono na kukwambia brother Birundu, asante sana kwa vile ulinisaidia kwa hospitali. Mungu wetu akusaidie na tuendelee kuwa mbele pamoja.
Wacha kutumia vijana wetu kumwaga damu. Wacha kutumia watu wetu kuua watu wao. Kama unataka kutafuta goons wa kutumia, tafuta vijana wape kazi. Empowerment si kununulia vijana rungu na kuambia waumize watu. Tumekemea na tunasema hakuna muoga, ni heshima tumeweka.
Sasa wameorganize wale kubadilisha wale askari, wamekuwa peacefully hapa na watu hatujaiona kitu kama hii. They took side. Askari amesimama na bunduki na zile vitu tumempea kazi ya kufanya ya kuzuia vurugu. Mtu anarusha mawe nyuma ya polisi, mtu anasimama na polisi anarusha mawe. Wale watu wanarusha mawe, they are helpless citizens, hawana shida yoyote. Wao wamekuja kusalimia watu wao. Sisi wenyewe hatuna shida yoyote. Ni watoto tumesimama na wao, hawajabeba anything. Wamepiga all the people who were at Keumbu, mpaka wale wamama wanauza jana hawakufanya biashara. Wale wamama wengine walipigwa wameumia. And to make it worse, katika gari ya former CJ Maraga, Chief Justice alikuwa amekaa on the left side. Hiyo gari ilipigwa, nilikuwa kwa the same car na yeye, ilipigwa kioo ikaingia na ndani, na ule alimpiga, to make it worse, tumemuona picha, clips na video ziko, na nyuma yake askari amesimama hapo. Yesterday tulistuka jana, for the first time tumeishi Keumbu, hatujaiona ile mambo ilifanywa jana. Ile mambo ilifanywa ni ya kustua kila mtu. Wamama jana wakufanya kazi, wakufanya biashara yao. Wale watu walipigwa jana na kuumizwa, vile umeona wengine wale tulikuwa tunatembelea usiku hospitali ni wengi sana, na makosa yao kubwa ni kututembelea hapa Keumbu, Nyaribari Chache. Tumekuwa peaceful kutoka huko Kitutu Chache South, hakukuwa na shida yote. Tukakuja town, watu wakasalimiwa, wakasema mambo yao, wakamaliza, wakaenda vizuri. Kufika Keumbu, ule tu ambaye tulichagua hapa Nyaribari Chache, lengo lake kubwa lilikuwa la kumaliza mtu anaitwa Dr. Joseph Birundu.
Wengine wako hospitali. Mimi kama kiongozi kutoka Kisii, kutoka Nyaribari Chache, huyu amepanga hii maneno, huyu amepanga hii maneno, sitaki kusema jina lake, ambao hao watu wanakuwa protected na polisi na tear gas. Hii Kenya ni ya nani? Tutakaa hapa kweli? Sisi tuna haja ya kuharibu mkutano ya mtu yoyote, lakini kama mkutano inaharibiwa ya wale National Linda Mwananchi, Mikutano imefanywa mingi, wamezunguka Kenya mzima, lakini mtu mwingine amekuja hapa anasema yeye ndio anataka kupanga vita, kuleta maneno kwa wenyewe. Police inspector, linda watu wako, na kama ambao unakuwa na watu wako wa chini hapa wataki kulinda watu wako, wewe utajua vile utafanya. Sisi kama wananchi tumesema au watu wote kama itawezekana uwatoe Keumbu au wa security. Hii ndio mambo yangu.
Akusupport ataki anasema one term na hao wengine wanasema two term. Hao wananchi, wewe ndio mjumbe wao. Sisi tunataka kusema yale mambo yalifanyika jana, yale ni mambo ya usense kabisa, hatuwezi kukubali maeneo yetu ya Nyaribari Chache.
Yes.
Na tunataka kuambia askari wetu wa Keumbu, sisi kama wananchi, power belong to the people.
Yes.
Wakitaka tujichunge, kama hawezi kujichunga tutaweza jichunga, kwa sababu serikali ambayo inatuchunga haitaki kutuchunga.
Kutuchunga.
Juu hao magoons wakipiga wananchi, askari wako hapo, hakuna kitu wanafanya. Tunataka kuambia Bwana Murkomen aingie Keumbu hapa, angalie hospitali wa Keumbu OCS, amuulize kazi ambayo amekuja kulinda mwananchi. Eight anasema one term, anasema two term, ako na haki ya kuchungwa.
Yes.
Hatuwezi kubali hii mambo iende kuendelea Nyaribari Chache.
Yeah.
Na tunasema kama Murkomen asikii mambo, atoe hao watu askari wako hapa transfer, akamata wale magoons 48 hours. Sisi tutatoka na tutajilinda sisi wenyewe na tutafanya maandamano ingine haijawahi onekana hapa Nyaribari Chache.
Yes.